Lakini hawa wazazi hawa wana ndugu zao. Hawa wazazi wana ndugu zao. Baba ana ndugu zake, na ndugu wa baba wapo katika mafungu mawili, kuna wa kike na kuna wa kiume. Ndugu wa baba wa kike anaitwa shangazi, na ndugu wa baba wa kiume anaitwa ammi, kwa maana ba mdogo au ba mkubwa. Na vile vile mama pia naye ana ndugu zake. Ndugu wa mama kuna wale wa kike na kuna wale wa kiume. Ndugu wa mama ambao ni mjomba pamoja na mama mdogo na mama mkubwa, hawa katika sheria ya dini ya Kiislamu wamepewa nafasi ya ndugu zao. Yaani unapomuona shangazi yako, nafasi aliyokuwa nayo baba yako na nafasi aliyokuwa nayo baba yako mdogo, nafasi aliyokuwa nayo baba yako kwako ndiyo nafasi aliyokuwa nayo shangazi yako na ndiyo nafasi aliyokuwa nayo baba yako mdogo na baba mkubwa. Kama unavyomheshimu baba yako na kumsikiliza baba yako, basi wale ndugu wa baba yako na wenyewe nafasi zao ni hizo hizo. Mamoja baba yako yuko hai au mamoja baba yako amefariki, ndugu wa baba yako wana nafasi ya baba yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Al-Bara'u ibn Azib, na hadithi ameitaja al-Imam Tirmidhi katika sunani yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-khalatu bimanzilati al-ummi, al-khalatu bimanzilati al-ummi, mama mdogo au mama mkubwa yupo katika nafasi ya mama. Ndugu wa mama yako na ndugu wa baba yako, hawa wana nafasi ya wazazi wako. Kwa hiyo usije ukaona ya kwamba wewe wa kumheshimu na kutunza heshima yake na kuangalia thamani yake ni aliyekuzaa peke yake. Hapana. Sheria dini ya Kiislamu inawazingatia ndugu wa wazazi wako. Ndugu wa wazazi wako wana nafasi ya wazazi wako. Nadhani hilo limeeleweka. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataza wale watu ambao wanaooa wake wawili, wanaooa wake watatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kuwakusanya wanawake ambao ni ndugu katika sehemu moja. Kwa maana wewe ukaoa mwanamke, baba mke mdogo akawa ni mama mdogo na mke mkubwa akawa ni mtoto wake. La, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelikataza hilo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha wala baina almar'ati wa khalatiha, hakusanywi, haolewi katika ndoa moja baina ya mwanamke na shangazi yake, wala baina ya mwanamke na khalati yake. Ikawa mtu ameoa wanawake wawili, mke wa kwanza akawa ni binti, alafu mke wa pili akawa ni shangazi au ni mama mdogo mama mkubwa wa binti huyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza hilo, kuonyesha ya kwamba nafasi ya ndugu wa wazazi, nafasi ya ndugu wa wazazi ni nafasi ya wazazi. Tuwaheshimu ndugu wa wazazi wetu.
Na vile vile tuwaenzi ndugu wa wazazi wetu na tuwasikilize ndugu wa wazazi wetu, kwa sababu wale wanachukua nafasi, wale nafasi yao ni kama vile nafasi ya wazazi wetu. Kwa hiyo sehemu ya pili ya watu ambao wanaokuzunguka wewe mwanamke wa Kiislamu, unatakiwa ufahamu haki zao, na kutokufahamu haki zao utakula hasara. Ni ndugu wa wazazi wako, ni ndugu wa wazazi wako. Lakini watu watatu au fungu la tatu au sehemu ya tatu wa watu ambao wamekuzunguka wewe ni ndugu zako, ni ndugu zako mamoja au ndugu zako umezaliwa nao baba mmoja mama mmoja, au umezaliwa nao baba mmoja, au umezaliwa nao mama mmoja baba tofauti. Hawa ni ndugu zako, na hawa sheria dini ya Kiislamu imekuhimiza sana kuwapenda, kuwathamini, kuwaenzi, na kamwe katika maisha yako usivunje udugu. Katika tunapozungumza masala ya udugu, kwamba usivunje udugu, watu wa mwanzo kabisa ambao wanaoingia ni wale uliozaliwa nao tumbo moja, na wale uliozaliwa nao ukachangia nao baba, na wale ambao ulizaliwa nao ukachangia nao mama. Hawa ni ndugu zako, unatakiwa uwapende kwa ajili ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi sana amehimiza watu waunganishe udugu, na akawasifia kwa uzuri wale wenye kuunganisha udugu, na vile vile akawataja kwa ubaya sana wale ambao wanaokata undugu. Katika Suratun Nisa Allah akasema, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na mcheni Allah ambaye mnaomba kupitia kwa Allah, wal arham, na vile vile ogopeni sana kukata udugu. Na vile vile katika Suratul Ra'd Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, na wale ambao wanaunganisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha yaunganishwe. Ni kitu gani hicho Allah ameamrisha kiunganishwe? Ni udugu. Na ndio maana katika hadithi sahihi kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ya Abu Huraira ambao ni hadithu muttafaqun alayhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba hii ni hadithi al-Qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaumba waja wake na akauumba udugu, katika maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyasema, man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu, yoyote atakayekuunga wewe, yoyote atakayekuunga wewe basi na mimi nitamuunga, na yoyote atakayekukata wewe na mimi nitamkata. Kwa hiyo ndugu yako usimfanyie uadui, ndugu yako usimfanyie uadui. Na siku moja alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna li qaraba, ewe mtume wa Allah, mimi nina ndugu zangu wa karibu, nina ndugu zangu mimi wa karibu, asiluhum wa yaqta'uni, mimi ninaunganisha udugu kwao na wao wananikata, wa uhsinu ilayhim, na mimi ninawafanyia ihsani wao, wa yusiuna ilayya, na wao wananifanyia mimi ubaya, wa ahlumu anhum, na mimi ninawafanyia wao upole, wayajhaluna alayya, lakini wao wananifanya mimi mjinga na kunifanya mambo ya kijinga. Je, nifanye nini mtume? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawamwambia yule sahaba, la in kunta kama qulta, ikiwa wewe upo kama vile unavyosema kwamba una ndugu zako unawafanyia uzuri, wao wanakufanyia ubaya, una ndugu zako unawaunga, wao wanakukata, una ndugu zako wewe unawafanyia mambo ya busara na mambo ya hekima, wao wanakufanyia mambo ya kijinga na mambo ya fedheha. Kama ni kweli upo kama jinsi unavyoelezea, fakaannama tusifuhumul malla, kana kwamba wewe unaumwagia wao Majivu yenye moto, majivu yenye joto kali. Wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim ma dumta ala dhalika, na hutoacha kuwa Allah yuko pamoja na wewe, anakusaidia wewe muda wa kuwa wewe utadumu katika hali hiyo. Hadithi hii inaelezea kwamba watu wanapokufanyia uadui, wanapokufanyia ubaya katika ndugu zako na jamaa zako wa karibu uliozaliwa nao tumbo moja, ama umechangia nao baba au unachangia nao mama, wewe usiwafanyie uadui, unatakiwa uwaunge hao ndugu zako. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yoyote anayependa kukunjuliwa yeye riziki yake, wayunsaa lahu fi atharihi, na kucheleweshewa yeye wakati wake wa kufa au kurefushiwa yeye umri wake, falyasil rahimahu, basi aunganishe udugu wake. Kwa hiyo ndugu ni kina nani? Ndugu ni wale uliozaliwa nao wewe tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Hawa ni ndugu zako, na unatakiwa wewe uwaunge, unatakiwa wewe uwafanyie kheri. Hilo ni kundi la tatu. Hilo ni kundi la tatu katika makundi ya watu ambao wamekuzunguka wewe, unatakiwa ufahamu haki zao. Lakini kundi la nne ni watoto wa ndugu zako. Watoto wa ndugu zako, imma wawe ni watoto wa ndugu wa kiume ambao wewe unakuwa ni shangazi yao, au ni watoto wa ndugu wa kike ambao wewe unakuwa ni mama yao mdogo au mama yao mkubwa. Hao watoto wa ndugu zako hao wana nafasi ya watoto wako. Watoto wa ndugu zako wana nafasi ya watoto wako, na ndio maana wewe unakuwa ni maharimu kwa wao. Ni haramu wao kukuoa na wewe ni haramu kuolewa na wao. Nafasi waliokuwa nayo hao watoto wa ndugu zako wana nafasi ya watoto wako. Kwa hiyo usijisikie unyonge, usijisikie uzito unapokaa na mtoto wa dada yako na unapokaa na mtoto wa kaka yako, watoto wa kaka zako na watoto wa dada yako, au kwa lugha nyingine tuseme ya kwamba watoto wa ndugu zako wa kiume na watoto wa ndugu zako wa kike, hawa sheria dini ya Kiislamu, hawa ni watoto wako, hawa ni watoto wako. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nisa alipotaja watu ambao ni haramu kukuoa wewe mwanamke, katika aya nambari 22 na aya nambari 23, Allah aliposema wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf, msiwaoe wanawake ambao wameolewa na baba zenu. Ina maana ya kwamba mtoto wa baba yako, baba yako ana wake wawili, ana wake watatu, ana wake wanne, akawa amezaa watoto wengine, wale watoto ni ndugu zako kwa sababu umechangia nao baba, nasabu yenu ni moja, na watoto wao ni watoto wako. Kwa hiyo Allah katika aya nambari 23 alipotaja wanawake, alipokuwa kitaja watu ambao ni haramu wewe kukuoa, akasema hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum, kisha akasema wa banatul akhi wa banatul ukhti, imeharamishwa kwenu nyinyi kuwaoa mama zenu na dada zenu na mabinti zenu na shangazi zenu na mama zenu wadogo na wakubwa na watoto wa kaka zenu na watoto wa dada zenu. Kwa hiyo watoto wa kaka, Wakawa ni haramu wewe kukuoa, na watoto wa dada ikawa ni haramu wewe kukuoa. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akamharamishia mwanaume kumuoa shangazi yake, na akamharamishia mwanaume kumuoa mama yake mdogo na mama yake mkubwa, kwa sababu shangazi, mama mdogo na mama mkubwa hawa na nafasi ya wazazi. Na vile vile watoto wa ndugu zako na watoto wa ndugu zako wa kike na watoto ndugu zako wa kiume, hawa ni watoto wako. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nur alipokuwa akizungumza akiwataja watu ambao wewe unaruhusiwa kudhihirisha mapambo yako, kwa maana ukikaa mbele yao una ruhusa ya kujiachia, ukaonyesha nywele zako, ukaonyesha shingo lako, ukaonyesha miguu yako, ukaonyesha mikono yako, na ukavaa mapambo, ukadhihirisha mapambo yako juu yao. Allah subhanahu wa ta'ala alipowataja hao wanaume katika suratu Nur aya nambari 31 akasema, wa qul lilmu'minat, nasema kuambia wanawake waumini, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao, wala yubidina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wasidhihirishe mapambo yao ila kile ambacho kimedhihiri chenyewe. Waliyadribna bikhumurihinna, na washushe shungi zao, ala juyubihinna, kwenye vifua vyao. Kisha akasema wala yubidina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume zao, au abaihinna, au baba zao, au abai buulatihinna, au baba wa waume zao, au abnaihinna, au watoto zao. Kisha akasema Allah, au abnai buulatihinna, au watoto wa waume zao, au ikhwanihinna, au ndugu zao wa kiume, au bani ikhwanihinna, au watoto wa ndugu zao wa kiume, au bani akhawatihinna, au watoto wa ndugu zao wa kike. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akakuruhusu wewe mwanamke wa Kiislamu uvue hijabu yako na udhihirishe mapambo yako mbele ya watoto wa ndugu zako. Ina maana ya kwamba watoto wa ndugu zako wanachukua nafasi yako wewe, wanachukua nafasi ya watoto wako. Kwa hiyo unatakiwa wewe uonyeshe nafasi ya uzazi kwa watoto wa ndugu zako bila kurudi nyuma, wala usionyeshe nafasi ya uzazi kwa watoto wako tu uliowazaa, ama watoto wa ndugu zako ukawapuuza, ukawatelekeza. Hilo ni jambo la kimakosa. Hilo ni kundi la tatu katika makundi ya watu ambao wanaokuzunguka, ambao wewe unatakiwa ufahamu haki zao na sheria ya dini ya Kiislamu, namna ilivyowapa nafasi kwako na namna wewe ulivyopewa nafasi kwao. Lakini vile vile katika watu wengine muhimu kuwajua ni watu waliokuzunguka, ni wazazi wa mume. Wazazi wa mume. Na hapa naomba nitoe tambihi moja muhimu. Naomba dada yangu unielewe vizuri sana. Naomba dada yangu unielewe vizuri sana. Unapoolewa mume wako, kule kwa mume wako kule, watu ambao wanahusika na wewe, na wewe una uhuru kwa wao na una nafasi kwa wao, ni hawa wafuatao. Wa kwanza, mtu wa kwanza ambaye ana nafasi kwako ni baba au ni mzazi wa mume. Mzazi wa mume amepewa nafasi kubwa kwako wewe, mpaka ikafikia hatua Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha mzazi wa mume wako haruhusiwi kukuoa wewe. Katika suratu An-Nisa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowataja wale wanaume ambao hawaruhusiwi kukuoa wewe, alipowataja wale wanaume ambao hawaruhusiwi kukuoa wewe, akasema wahalailu abnaikum alladhina min aslabikum, na vile vile wake wa watoto zenu wa kiume ambao wanatoka kwenye migongo yenu. Ina maana ya kwamba mwanaume baba mtoto wake anapomuoa yule mwanamke, yule mwanamke yule anachukua nafasi ya mtoto wake, haruhusiwi kumuingilia wala haruhusiwi kumuoa. Na wewe mwanamke wewe huruhusiwi kuolewa tena na mzazi wa mume wako. Na kama yule mzazi wa mume wako ni mwanamke, kwa maana wewe mwanamke huruhusiwi kuolewa na baba wa mume wako, na vile vile mume wako haruhusiwi kumuoa mama yako wewe. Nyinyi mnakuwa ni watoto, hata kama mtaachana, hata kama mume atafariki, muda wa kuwa amekuingilia wewe mwanamke, basi tukio la wewe kuingiliwa na mwanaume ni haramu kuingiliwa na mzazi wake, kwa sababu katika sheria ya dini ya Kiislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza, amekataza, amekataza kwa maneno makali kabisa. Wazazi na watoto hawaruhusiwi kuchangia tupu. Wazazi na watoto hawaruhusiwi kuchangia tupu. Wazazi wanaokusudiwa hapa ni wazazi waliomzaa mtoto, sio ndugu wa wazazi. Kwa hiyo mwanamke ambaye ameingiliwa na mwanaume, basi ni haramu wazazi wa huyo mwanaume kumuingilia tena huyo mwanamke. Na mwanaume ambaye amemuingilia mwanamke, ni haramu kwa mwanaume huyo kuwaingilia wazazi wa yule mwanamke, ni haramu moja kwa moja, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza katika dini ya Kiislamu watoto na wazazi hawaruhusiwi kuchangia tupu. Katika Suratu Nisa aya nambari 22 Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf, wala msiwaoe wanawake ambao wamewahi kuolewa na baba zenu isipokuwa katika yale yaliyopita. Kisha akasema innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila, hakika jambo hilo ni uchafu na ni jambo lenye kuchukiza na ni njia iliyokuwa mbaya. Kwa hiyo ni haramu moja kwa moja. Kwa hiyo nataka ufahamu ya kwamba baba wa mume wako anachukua nafasi ya mzazi wako. Wewe huruhusiwi kuingiliwa na mwanaume huyu, na ndio maana wewe ukaruhusiwa kuvua hijabu yako mbele ya mzazi wa mume wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowataja wanaume ambao wewe unaruhusiwa kuvua hijabu yako mbele yao, akasema illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna, isipokuwa kwa waume zao au baba zao. Kisha akamuunganisha baba yako wewe, akamuunganisha na baba wa mume wako, akasema au abaihinna, au baba zao, au abai buulatihinna, au baba wa waume zao. Kwa maana baba yako wewe akaunganishwa na baba wa mume wako. Lakini wale ndugu wa baba wa mume wako hawana mafungamano na wewe. Wale ndugu wa baba wa mume wako hawana mafungamano na wewe. Vile vile ndugu wa mume wako hawana mafungamano na wewe. Vile vile watoto wa ndugu wa mume wako hawana mafungamano na wewe. Ina maana yule mume wako yule ana baba zake wadogo Mume wako ana baba zake wakubwa, vile vile mume wako ana ndugu zake wa kike, mume wako ana ndugu zake wa kiume. Wale ndugu wa mume wako ambao wewe ni shemeji zako, wale hawana mafungamano na wewe. Usije ukampatia haki shemeji yako kama unavyompatia haki mume wako. Hilo ni jambo la kimakosa. Na hapa kuna kundi kubwa la wanawake, hawachungi wala hawajui haki za ndugu wa mume wao, kwamba yeye hana mafungamano katika sheria dini ya Kiislamu na ndugu wa mume wake. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitahadharisha wanawake na wanaume katika mlango wa fitna, akaulizwa, ya Rasulullah, araaita alhamu, ewe Mtume wa Allah, unaonaje shemeji? Mtume akasema, alhamu walmaut, shemeji ni kifo. Shemeji ni mtu mmoja mbaya sana. Leo hii kuna baadhi ya wanawake wanakaa na mashemeji zao kama vile nakaa na mme wake, bali kuna baadhi ya watu wamekwenda mbali kabisa, wakafikia hatua mke wa kaka yake anamwita mke, na hawa wanawake pia na wenyewe wakaenda mbali zaidi, ikafikia hatua ndugu wa ume zao wakawaita mume. Ah, mume wangu yule bana, shemeji yangu yule. Na kuna baadhi ya wanaume wasiokuwa na wivu na wasiojitambua, mtu anaweza kumchukua ndugu yake, mdogo wake, mchukue shemeji yako mpeleke hospitali, mchukue shemeji yako mpeleke sokoni, mchukue shemeji yako mpeleke nyumbani kwao. Yani mtu anafungua mlango ambao umefungwa na sheria ya dini ya Kiislamu. Ewe dada yangu na ewe mama yangu, fahamu ya kwamba ndugu wa mume wako hawana mafungamano na wewe ya kisheria. Wewe huruhusiwi kukaa nao faragha, unatakiwa tu waheshimu kwa kuwa ni ndugu wa mume wako, lakini usiwapatie daraja ya mume. Lakini vile vile watu wengine, huyu mume wako huyu ana wazazi wake, wale wazazi wale wana ndugu zao ambao huyu mume wako anawaita mashangazi, anawaita wajomba, anawaita mama mdogo, anawaita mama mkubwa. Wale ndugu wa kiume wa baba wa mume wako, wale ndugu wa kiume wale hawana mafungamano na wewe. Yani kwa mfano mume wako wewe ana baba yake mdogo, yule baba yake mdogo hana mafungamano na wewe, anaweza akakuoa kisheria, anakuoa. Imetokea wewe umeachika kwa mume wako, anakuja baba mdogo wa mume wako anakuoa vizuri na mnaishi vizuri kabisa, wala hakuna shida. Kama vile akikuacha mume wako, akija mdogo wake mume wako anakuoa wewe. Na ndio maana katika wale wanaume ambao huruhusiwi kuolewa nao hakutajwa baba mdogo wa mume, wala hakutajwa baba mkubwa wa mume, wala hakutajwa mjomba wa mume. Mjomba wa mume anakuoa wewe. Ijapokuwa sisi Waswahili tumezoea kuwaita kwa njia ya heshima wale wazazi, wale ndugu wa wazazi wa mume wako. Mume wako kama ana mjomba wako, na wewe utamuita mjomba. Mume wako kama ana babake mdogo, na wewe utamuita baba mdogo. Lakini fahamu ya kwamba kisheria mjomba wa mume wako sio maharimu yako, na anaruhusiwa kukuoa ikiwa mume wako atafariki au ikiwa mume wako atakuacha. Kama vile baba mdogo wa mume wako hana mafungamano na wewe kisheria, anaruhusiwa kukuoa ikiwa mume wako atafariki au mume wako atakuacha. Wale ndugu wa mume wako unatakiwa uwaheshimu na kuchunga mipaka kisheria. Vile vile ndugu wa wazazi wa mume wako unatakiwa uwaheshimu kwa kuchunga mipaka ya kisheria. Hao ni watu ambao nakutajia dada yangu na mama yangu, ninakutajia hao watu fahamu ya kwamba.